Jamii za wafugaji katika maeneo kame nchini zimekumbwa na changamoto nyingi haswa wakati wa kiangazi. Wakulima wadogo hata hivyo wameanza kujihusisha na kilimo kinachochangia uhifadhi wa mazingira na kutoa lishe kwa mifugo. Katika kaunti ya Baringo, kikundi kimoja cha wakulima kimevalia njuga kilimo cha nyasi kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii.
Kelele za mashine hii zinaashiria mwamko mpya kwa kikundi kimoja cha wakulima katika eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Margaret Kipkeu ni mmoja wa wakulima hawa ambao wanakuza nyasi kwa minajili ya kutengeneza lishe kwa mifugo wao na soko.
So tulipoingia mambo ya dairy, si tulifurahia dairy kwa sababu tayari tulikuwa na ng'ombe wale wa breeds ya kawaida, na tulitaka tupate hiyo knowledge ya kuimprove, na chakula nayo ilikuwa wasiwasi. Hapa ni semi arid kidogo, mara wakati mwingine tunakosa chakula, hasa dry spell.
Leo hii wakulima hawa wanakuza nyasi aina ya Boma Rhodes katika mashamba tofauti yanayomilikiwa na wanachama wa kikundi hiki. Waliapa kukuza nyasi hizo kutokana na sababu kadhaa. Kwanza, uwezo wake wa kustahimili makali ya ukame ukiimarisha umaarufu wake eneo hili. Aidha, nyasi ya Boma Rhodes vilevile ina mizizi thabiti na ina uwezo wa kukua hadi sentimita 90.
Tuliweza kupata bales 117, lakini mahali kulikuwa na rutuba haikuwa vizuri sana, tuliweza kupata bales karibu 86 hapo hivi.
Wakulima kadhalika wanaweza kupanda nyasi hizi kwa udongo aina tofauti. Na ili kuwahamasisha wakulima hawa zaidi, kikundi hiki kilipata mafunzo kutoka kwa shirika moja hapa kuhusu umuhimu wa lishe kwa mifugo na jinsi ya kukuza.
Ime increase maziwa na vile vile hii nyasi imeweza kutusaidia sana kwa upande ya kulipa school fees.
One bale niliuza na 300 shillings. So that is, nikauza 70 bales. So 70 times hiyo ikakuja 21,000. So hiyo 21,000 nikasaidia kununulia ng'ombe chumvi, nikaongeza dairy meal kidogo.
Kikundi hiki sasa kina mipango ya kuvutia wakulima wadogo zaidi katika eneo hili ili kuendelea kukuza nyasi kibiashara. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.